Wasimamizi wa sekta ya uchukuzi nchini ikiwemo bodaboda na matatu umekashifu vikali visa vya uchomaji wa magari kila kunapotokea ajali baina ya pikipiki na gari. Wakizungumza baada ya gari la abiria la Metro kuchomwa na wanabodaboda mjini Juja, wasimamizi hao wamekashifu vikali kisa hicho na kutaka polisi kuingilia kati na kuhakikisha kuwa wote waliochangia wanachukuliwa hatua kali za kisheria, kwani magari zaidi ya 4 yaliyopata ajali na wanabodaboda yamechomwa na waendeshaji bodaboda chini ya miezi miwili.
They are burning our vehicles because of incidents and accidents that we cannot even verify who was on the wrong and who was on the right. And as a result, we've had one of the Super Metro buses burnt yesterday. We had another city shuttle bus burnt the other day. There was a bus in a matatu in Kirinyaga that was also burnt.
The investor who lost that bus through that incident is one that is very young, and we as Super Metro, we have supported him, we have financed him. The bus that was torched is worth 7 million shillings.
And to make sure that anybody who was involved, either ulishangilia, ulibeba mawe, ulipiga mtu, ulichoma hiyo gari, you must be arrested, paraded kwanza kwa media tukuone na upelekwe kotini.
Kwa sasa tuangazie